Hello guys, welcome back to our channel. Siku ya leo ni siku nyingine mpya kabisa, tutaenda kuangalia namna tunavyoweza ku withdraw referral bonuses ama reward bonuses kutoka kwenye akaunti yako ya Royal Q. Sasa kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni unaingia sehemu ya assets kwenye akaunti yako ya Royal Q, unaingia sehemu ya assets, baada unaingia sehemu hii hapa, unaingia sehemu ya assets hapa, unaingia sehemu ya assets hapa, una click, itafunguka kama hivi. Utakuja utaona withdrawable rewards, ambao mimi hapa withdrawable rewards na dola 30. Kwa hiyo nitagusa hii sehemu ya withdraw hii hapa, nitapagusa, kisha nitakuja nitachagua, sababu mimi nachagua na withdraw moja kwa moja kwenda kwenye crypto wallet, nitagusa hapa kwenye crypto wallet. Nikipagusa patafunguka kama hivyo, utaletewa networks. Kuna BNB Smart Chain, TRC Smart Chain na Polygon ambao kwa sasa hivi imekuwa suspended, kwa hiyo hatuitumii. Sasa kwa sababu na withdraw more than na withdraw 30 referral bonuses, na hapa minimum withdraw za BNB ni 10 USDT, lakini pia minimum withdraw za TRC ni 10 USDT. Kwa nitachagua mtandao wote ambao mimi nataka ni withdraw fedha. Hivyo kwa upande wangu nitachagua TRC20. Hii hapa TRC20 nitaigusa, itafunguka kama hivyo. Baada hapo nitakuja nitaingia kwenye account ambayo ninatuma pesa ambayo ni Binance. Nitacopy address, nitakuja nitaipaste hapa hivi. Kisha baada hapo kuna hii sehemu ya amount. Ehe, unataka withdraw kiasi gani hapa hivi? Unataka withdraw kiasi gani? Kama unataka withdraw kiasi chote utagusa sehemu ya all, hii sehemu ya all. Basi mimi kwa sababu na withdraw chote nitagusa kwenye all. Utaona ita reflect hapa 30.01 USDT. Lakini for any transaction ambayo unaifanya makato ama transaction fees ni 2 USDT. Kwa hiyo amount received ambayo itapokelewa ni dola 28. Baada ya hapo nitarudi sasa kwenye Binance nikacopy address ya network ya TRC20. Network ni cha muhimu. Main network ni TRC20. Nitacopy address ya TRC20 kutoka Binance. Kisha nitakuja kuipaste hapa. Basi nitarudi Binance, nitaingia kwenye benki yangu kwa Binance. Baada ya kufunguka nitaingia kwenye assets, kisha baada hapo nita click hapa kwenye add funds hapa hivi kwenye upande wa add funds nitabonyeza, kisha nitachagua sehemu ya on chain deposit. Nita click hapo. Baada hapo nitachagua type ya coin ambayo na deposit ni USDT. Nitagusa hapo. Kisha baada hapo unachagua sasa network. Network gani ambayo tulichagua kule? Hapa kuna BNB, kuna TRC20, APT. Sasa mimi nilichagua TRC20 ambayo ndio hii hapa. Nitagusa hapa kwenye TRC20. Baada hapo utaletewa sasa address. Address yako ni hii hapa. Unajihakikisha ni TRC20 network, address ni hii hapa. Basi utakuja utagusa hii sehemu hapa, utaicopy hii address. Kisha baada hapo utarudi nyuma, utaenda kwenye akaunti yako ya Royal Q. Basi baada ya kuicopy, wanakuambia kabisa copied, na unaona imeleta tiki hivi, aileta tiki. Sasa narudi kwenye akaunti yangu ya Royal Q. Nakuja na paste ile address hapa hivi, hapa hivi. Kwa hiyo nitakandamiza kwa nguvu, kisha nitagusa paste address yangu hii hapa. Kinachofuata nitakuja nitabonyeza hapa hapa kwenye withdraw. Nita click kwenye withdraw, basi wanakuambia confirm. Ehe, confirm withdraw kwa kugusa hapa. I have checked the withdraw details and fully understood all risks.
Kwa utagusa hapa, utaweka tiki namna hiyo, kisha baada ya hapo utakuja uta confirm hapa hivi. Uta confirm. Hatua ya mwisho utakuja uta send code, uta send code kwenye mail yako, kisha utakuja utaipaste code yako maeneo haya hapa. Lakini baada ya hapo utakuja utaweka transaction password. Sasa kama hujaweka transaction password, utaona upande wako wa kulia kuna sehemu imeandikwa settings. Utaingia kwenye settings, utaandika password yako, lakini pia na email ambayo unaitumia. Kisha baada hapo uta confirm password na utaisave. Kumbuka password hii ni ya muhimu kuikumbuka kwa sababu ndio ina allow wewe ku withdraw fedha kutoka kwenye Royal Q. Mfano hapa nahitajika niweke password, lakini pia nichukue code kwenye email. Baada ya kuweka code na baada ya kuandika transaction password, basi nitabonyeza kwenye confirm. Nikibonyeza kwenye confirm, wataniletea sehemu ya mwisho ya confirm withdraw. Nita confirm, kisha baada ya hapo fedha zangu zitaenda moja kwa moja, zitakuwa withdrawn moja kwa moja kwenda Binance. Kwa hiyo hivi ndivyo namna tunavyofanya withdrawals kutoka kwenye account ya Royal Q kwenda kwenye Binance, hususan zile fedha za referrals bonus. Kumbuka Royal Q haikai na mtaji wako. Mtaji wako unakaa pekee kwenye benki yako ya Binance, lakini Royal Q ni chombo tu ambacho kinakusaidia kufanya biashara za cryptocurrencies kupitia benki ya Binance. Hivyo kwa wale ambao walikuwa wanapata changamoto namna ya withdraw referral bonuses, basi video hii ni mahususi kwenu. Save ili uirudie mara nyingine pia ukitaka ku withdraw, kwa sababu vitu hivi sio kwamba unaangalia leo na kuvielewa, no, vinahitaji experience. Unaweza ukaangalia leo lakini usiwe comfortable namna ya withdraw wewe mwenyewe. Hivyo save video hii, lakini pia share kwa ndugu jamaa na marafiki katika familia ya Royal Q ili kusudi na wao wapate ufahamu na wapate kuelewa namna ya withdraw hizi referral bonuses. Basi niwatakia siku njema, lakini zaidi ya yote subscribe, share, comment na like videos hizi ambazo zipo kwenye channel ya YouTube ili kusudi taarifa ziwafikie wengi zaidi na tuzidi kuelimika katika masuala mazima ya teknolojia, kwa sababu ulimwengu wa sasa ndipo ulipo. Masuala ya sayansi na teknolojia yameteka dunia nzima. Chao, niwatakie siku njema.